Alafu unifunze.
Ngoja, Yesu anasema jitieni nira yangu mfanyeje?
Jifunze kwangu.
Eh?
Jifunze kwangu.
Kwa hivyo mambo yote Yesu aliyofanya ndio tunafaa tufanyeje?
Tuyafuate.
Kaenda kanisani, msikitini?
Alienda msikitini.
Basi mpe maiki huyo.
O, ngoja.
Sasa si imeisha?
Ngoja.
Sasa imeisha rafiki yangu.
Ngoja.
Sasa tunangoja nini? Tutaenda kuswali rafiki yangu.
Sikia, Yesu aliingia msikitini, sinagogi, sijakataa.
Ndio, mpe, imeisha.
Alafu kwa hiyo sinagogi aliendelea kuingia siku moja.
Aliingia siku zote. Ah ah.
Hiyo siku moja ndio mlimfukuza.
Mpe maiki.
Siku zote bana, njoo kesho tukuonyeshe. Kuja kesho tukuonyeshe kwamba alikwenda msikitini siku zote.
Eh? Hebu ngoja. Hebu ati imefanyeje? Haya, 18 19 tunasoma hiyo kwa ajili yako dada. Alafu ndio kesho uvae buibui, ujistiri, uwe safi.
Andiko la mwisho. Kitabu ni cha Luka.
Yohana 18 19.
Kitabu ni cha Yohana 18 19.
Na ione huyo.
Special dedication.
Ndio.
Haya, 18 19 hii hapa.
Huenda saa hii tukaenda na wafuasi wawili msikitini basi dada.
Inasema, basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake.
Aha. Safi. Ndio.
Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu wazi wazi siku zote, siku zote.
Ndio. Hadi siku moja. Mpe huyu. Siku ngapi?
Maliza andiko.
Ah, ngoja, siku ngapi?
Siku ngapi?
Siku ngapi?
Siku zote tumaliza andiko.
Siku zote,
Ngoja, siku ngapi? Unaona wewe dada. Maliza.
siku zote nalifundisha katika msikiti.
Ehe. Wapi? Msikiti. Mpe. Unasemaje sasa tuende siku zote Yesu?
Wapi pale?
Kwa hivyo wewe ni mbishi.
Mbili mbili au tatu viti kwa ajili ya wageni zetu waweze kupata raha duniani. Si vizuri tuwaalike. Alafu pia kama kuna mtu mwingine ako na swali, meza iko hapo, kipaza sauti hicho, unapewa nafasi kabisa ya kujinafasi hapo kwenye meza. Kwa hivyo Ustadh Ali Karanja, karibu sana.
Shukrani. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama hatuna Waislamu uwanja? Hebu nione Waislamu inshallah. Mashaallah.
Waislamu wengi kweli kweli.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu wanapendeza Habari ndugu, habari yako?
Sana.
Hebu nikusalimu kidogo. Rafiki yangu nisalimie. Nisalimie tu, mimi sikuambii ukakae kwa meza. Najua unaogopa kuambia ukaa mezani. Ila ukifariki rafiki yangu hakuna msaidizi isipokuwa Mungu. Wanakuita nani?
Steven Gicheru.
Ah, Muislamu. Naomba uwe Muislamu, unasemaje?
Ustadhi wetu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ah? Lini? Lini? Watu utafika. Hebu kuja kidogo upumzike, usisimame rafiki yangu.
Uyo ona nĩ mũndũ wa nyũmba nene, ũkaũngeithie mani, ũkaũngeithie.
Eh. Ah. Na wewe ni Muislamu rafiki yangu? Hebu nikusalimie. Kijana barubaru kama mimi kweli.
Kwana atia?
Wanakuita nani rafiki yangu?
Ndũngĩikarĩra haha ndagĩka ĩmwe.
Eh? Wilson.
Welcome.
Hebu njoo upumzike hapa kwa kiti. Hebu njoo kidogo. Wilson.
Tunaomba kiti Waislamu, kama kuna Muislamu anasikia hii sauti alete kiti kingine.
Hebu Wilson akae hapo. Wilson unapendeza, unafaa kuwa Muislamu kweli.
Wilson, mambo vipi? Poa.
Na wewe ni Muislamu rafiki yangu?
Mzima.
Ah. Hebu mpe huyo maiki.
Anayo Bwana Jackson.
Eti unaitwa Jackson lakini si Mandago.
Mwenyewe.
Eh?
Ah, si Mandago.
Eti umeulizaje? Hebu rudia.
Niulize hili swali.
Ah.
Waislamu wanapofanya kazi huwa wanatoa fungu la kumi ama hapana?
Eh. Eh. Wanatoa.
Huwa wanatoa?
Mm.
Ah, sina swali lingine.
Na nyinyi
Aya, lazima.
mnapea nani nyinyi?
Ah, lazima tumpee mhubiri
Ndiyo afanyeje?
ajue la kufanya.
Andiko gani ulisoma ikasema umpe mchungaji pesa?
Hivyo tuliambiwa, andiko liko,
Na nani? Inasemaje?
lazima kwa mshahara wako
Sijakataa. Linasema umpe nani?
mhudumu
Mhudumu gani?
wa kanisa,
Nani huyo?
mhubiri tuseme.
Andiko gani?
Liko kwa saizi
Sema inasemaje nikupe?
nimesahau, lakini hivyo
Hakuna andiko hilo rafiki yangu.
liko
Wachungaji ni wezi tu. Tena siogopi mimi nikisema. Kama yuko akuja akae hapo anionyeshe andiko moja inasema akule sadaka ya watu.
fungu la kumi, si sadaka.
Ndiyo hiyo fungu la kumi inapewa nani?
Napea mhubiri.
Andiko gani imesema umpe mhubiri?
Kunalo.
Hakuna.
Kwa nini?
Hakuna. Hakuna andiko hilo rafiki yangu. Ati mhubiri apewe kitu? Hakuna.
Biblia yenyewe inaeleza lazima utoe fungu la kumi,
Ndiyo utoe umpe nani? Si kutoa.
lazima utoe malipuko.
Mpe huyo maiki. 18:18.
Kitabu haya Luka 18:18.
Profesa Luka. Ah.
Haya, safi, nishafika.
Ndiyo.
Kitabu ni cha Luka
Ama 10 ama 10 ngapi? 17 Mathayo, yoyote ile.
18:18 inasema, tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
Aha. Teremka. Safi. Safi.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Ndiyo. Safi.
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Ehe. Twende. Safi.
Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
Ehe. Maliza. Maliza. Safi. Maliza. Ndiyo.
Akasema, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu.
Eh. Safi.
Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado.
Aha. Kama wewe rafiki yangu Mandago umepunguziwa na neno moja peke yake, gani?
Viuze ulivyo navyo vyote,
Ukitoka hapo urudi kwako uuze kila kitu.
ukawagawanyie maskini,
Mpe.
nawe utakuwa na hazina mbinguni.
Umeona hiyo?
Umesikia?
Ipo. Imeandikwa.
Umesikia leo
Nasema imeandikwa, msongezee Biblia uende ikafutika. Umeiona?
kweli?
Ipo. Yeah?
Ipo.
Lakini mchungaji mjanja kweli anakwambia leta sadaka kwa mchungaji, hakuna mtu mwingine anafaa. Alafu wewe unababaishwa na hiyo sauti, si ndio? Mpe maiki huyo. 10:7 Mathayo.
Ninayo kitabu ni cha Mathayo.
Sikiliza nyingine, ni nyingi, hakuna andiko moja kwa Biblia mchungaji akule sadaka ya watu ama akule fungu la kumi.
Mi niliwaambia kwamba Waislamu tu ndo wanajuana na hii Biblia.
Hakuna.
Nyinyi ala 10:10, takaseni wenye ukoma wala takaseni wenye ukoma.
Ndio. Hiyo. Wacha nisikusukume sana. Uko na swali lingine?
Ah, sina.
Basi kama una Muislamu kuwa tayari, unasemaje?
Pange mikakati, nipange mikakati,
Ya kufanyaje? Sisi hatukupeleki pale kwa mto umezwe na mamba. Tunakumalizia hapa hapa tena dakika 2 peke yake ushakuwa Muislamu. Kwa sababu maswali yako yote yamejibiwa. Ina maana kama una lingine wewe umekubali kwamba Uislamu ndio haki na unafaa kuwa Muislamu, wala hufai kuchelewa. Unasemaje?
nawapatia majibu.
Mimi usinipe, mwambie Mungu hapo.
Sijakubali kwa saizi.
Ndio nasema uambie Mungu utampa majibu. Mimi simo.
Sawa sawa,
Hebu mwambie. Si umwambie.
shamwambia kwa roho
Ukamwambiaje?
nijipange kwanza.
Sasa huyo Mwenyezi Mungu anakuambia hivi, 238 Bakara. Fanya haraka kijana. Fanya haraka.
238.
Ndio.
Nishafika, inasema Aione Qur'ani.
Na umsogezee aone. Ndio.
Pengine ni mara yake ya kwanza.
Alafu rafiki yangu kanisani tumekaa kama ni nyimbo tumeimba rap na rap na dombolo ya Yesu tumeimba. Chiki chiki cha. Huko tumekaa. Wakati dada Jane amekupigia see me what I have. Alafu akikuna mateke leo nyumbani mwa baba, akirusha teke amevaa miniskirt, tutaona nini? Hallelujah today in the name of the Lord.
Bala.
Anawatisha kweli.
Bala bin Belu anasikia raha, lakini akisikia nyimbo inasema
Ndio. Aha. Ndio.
Uislamu
Sikiliza kijana, Uislamu
ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
safi.
Kuweni na nyinyi na nyinyi Waislamu.
Nani? Nani? Mpe. Ati tunaambiwa tukwambie na wewe uwe nani? Eh?
Muislamu.
Safi kabisa. Kama hutaki sikulazimishi, lakini na swali moja nikuachilie. Wewe wakati unaabudu, kwa hiyo church Redeem, unaenda Sunday, si ndio?
Every Sunday.
Eh? Every Sunday. Siku ya jua. Si unasikia sun na day ni siku ya jua. Yaani wewe unaenda kuabudu jua alafu unatuambia unaabudu Mungu. Wakati Biblia inasema Sunday ni siku ya kuabudu jua. Yesu alikuwa anaabudu vipi? Eh?
Nifahamishe.
Asante. Yaani wewe kijana, mpe maiki huyo nikuoneshe kwanza.
Huyo.
Tunaanza kwanza mahali Yesu alikuwa anaenda, alafu ndio tukuoneshe venye alikuwa anaabudu, uamue wewe peke yako. Na si lazima ufuate, kwa sababu ili uwe Mkristo mzuri lazima upingane na Yesu na Biblia.
Naam. If you want to be a good Christian, you must be very confused.
Soma 4:23 ama yoyote yenye umefika soma.
Haya. 22
4:23 Mama Mathayo.
4:23.
Ama uko gani Luka?
Luka 4:16 inasema naye Yesu akaenda Nazareti alipolelewa ya Sabato.
Yoyote ile. Puliza. Safi. Hapo na siku hapo na nini?
Alipolelewa na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Akafanyeje? Kama nini? Mpe. Ati siku ya Sabato Yesu kaingia wapi? Eh?
Sinagogi.
Rafiki yangu unacheka wakati yani Biblia wewe umeibeba kwa makwapa miaka ngapi? Hiyo yote. Lakini usomi rafiki yangu. Usomi. Sinagogi unajua maana yake ni nini?
Eleza.
Eh?
Eleza.
Sielezi mimi.
Sijui.
Safi. Mfunulie Biblia umsogezee, maana Kibaki kamaliza kazi.
Haya, hii hapa maelezo ya maneno magumu.
Muoneshe tusomee.
Namuonyesha ndio hii hapa. Maelezo ya maneno magumu. Neno sinagogi ili hapa maana yake hii hapa.
Soma inasema nini? Sikusikii.
Msikiti wa Wayahudi.
Kanisa. Ni kanisa.
Sivyo?
Safi. Kumbe Yesu msikitini, wewe wapi?
Kanisani.
Wewe na Yesu ni kama bangi na nani? Eh?
Na
Safi kabisa. Yaani wewe ni mpinga Kristo kila siku rafiki yangu, unadanganywa. Wai na mapema msikitini. Yesu msikitini. Hakuna andiko Yesu kaenda church, kwa sababu wakati wa Yesu hakukuwa na church. Church ya kwanza ni Roman Catholic. Na Yesu hajawahi enda Vatican. Mpe mic huyo nikuoneshe kitu.
Ninayo
19:11 Ufunuo. 11.
19:11 Ufunuo wa Yohana.
Ah. Ndio.
Inasema kisha nikaziona mbingu zimefunuka.
Aha. 10 nzuri.
10 nzuri hii hapa.
Na umuoneshe.
Inasema nami nikaanguka mbele ya miguu yake nimsujudie.
Ehe. Sawa. Ili Safi.
Akaniambia, angalia usifanye hivi.
Angalia. Mimi na nani?
Mimi ni mjoli wako Na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Nani? Mpe huyo. Wewe uko na ushuhuda wa Yesu
sana.
Mpe maiki, sikiliza Yesu anasema kama wewe kila siku unabeba Bible, unasema Yesu, Yesu, Yesu. Kama uko na ushuhuda wa Yesu fanyeje?
Hao ni watu wa riswa.
Aha.
Kama uko na ushuhuda wa Yesu, ushuhuda wa Yesu,
Safi. Safi.
msujudie Mungu.
Mpe. Atusujudie nani?
Mungu
Wewe unasujudu
kila siku
vipi? Tuoneshe unasujudu vipi kila siku.
kuinama na
Vipi? Ndio hiyo karatasi umetandikiwa hapo. Tuoneshe.
Kusujudu ni kufanyaje?
Mjanja rafiki yangu, wewe hujawahi sujudu. Utasujudu kanisaje kukiwa na vitu? Utagongwa kichwa. Unajua maana ya kusujudu ni kufanyaje?
Najua kuinama na kuinuka.
Aha. Vipi?
Hivi.
Vipi? Si ufanye hapo kwa hiyo karatasi.
Si kwa leo.
Ashainama kwenye kichwa anasema
Eh?
Nishainama.
hivi.
Ati hivi? Eh?
Kichwa igonge chini.
Ah, kichwa iende wapi?
Chini.
Namna hiyo.
Ukweli.
Hiyo ndio kufanyaje?
Kusujudu.
Wewe unafanya hivyo kanisani? Wewe unafanya hivyo kanisani? Kuwa mkweli rafiki yangu.
La.
Safi kabisa. Kwa hivyo wewe una ushuhuda wa nani?
Wa Mungu.
Na wa nani?
Wa Yesu.
Lakini sisi Waislamu kumbe tuko na ushuhuda wa nani?
Wa Mungu.
Na wa nani?
Wa Yesu.
Ndio maana tunapeleka kichwa wapi?
Chini.
Kama nani? Imeisha beti. Kama nani?
Kama Yesu.
Kwa hivyo Waislamu na Yesu wanapeleka kichwa wapi?
Chini.
Lakini wewe unaimba nini?
Nyimbo.
Ufanyi kama nani? Wacha kupingana na Yesu rafiki yangu, utaenda motoni. Chukua maiki, imekuwa moto.
Karibu sana Jackson, usiondoke hivyo. Oh, haya sawa. Karibu sana.
Mungu akuongoze akufanyie wepesi kijana.
Allahumma amin.
Usije ukafa kama hujakuwa Muislamu, kwa sababu safari unapelekwa kwa kaburi, nyumba haina taa, unabaki peke yako, moto inaanzia hapo. Mpe huyo mwingine.
Inshallah. Haya, anayo mic.
Hebu nikumbushe jina lako rafiki yangu.
Wilson.
Wilson. Asante, ubarikiwe.
Amin.
Naomba uwe Muislamu.
Siwezi.
Kwa nini?
Uislamu ni dini ya Mungu ama ni dini ya mwanadamu?
Hebu mpe huyo tumuulize huyo Mungu. 626.
Tunamuuliza huyo Mungu mwenyewe. Haya, 6:126 inasema hivi, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
126. Ndio. Aha. Na nini?
Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Sikiliza, hiyo imetajwa. Rudia tena. Safi. Ndio. Iliyofanyeje? Mpe.
Anayo.
Hiyo Uislamu ni dini ya nani?
Ya Muumba.
Safi kabisa. Unasemaje?
Asiwezi.
Uwezi. Kwa nini?
Siwezi.
Kwa nini?
Hata kama ni ya Muumba siwezi.
Kwa nini?
Niulize aje huyu Mungu mwenye nyinyi mnamwabudu na wetu ni Mungu the same?
Ndio. Ni the same mtu, tofauti ni angalia. Si umeuliza swali ama uko na majibu?
Ngoja. Jibu.
Sasa mimi nataka nikujibu kwa sababu umetuuliza sisi Waislamu. Huyu Mungu wetu na Mungu wenyu ni mmoja, si ndio umeuliza? Mpe maiki Alkabut 47.
Haya.
Sisi tunakupa tu kikuja rafiki yangu.
Mara hiyo hiyo tena cash, hatukopeshi.
Aha. Hakuna Mungu wa Waislamu na Wakristo, kwa sababu wote Waislamu na Wakristo wameumbwa na sperm. Ingekuwa tumeumbwa na moto nyinyi sperm, ingekuwa Mungu tofauti. Tofauti inakujia ibada, nitakuonesha, twende vitu.
Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Aha. Barikiwa.
Na namna hivi tumekuteremshia kitabu hiki cha Qur'ani 47 29 46 inasema wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu, ila kwa yale majadiliano yaliyo mazuri, isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao.
Safi. 40 na ngapi? Ngapi? Hadi 46. Aha. Aha. Walio safi, yaliyo safi. Aha. Ndio.
Nasemeni,
Sikiliza wewe nani rafiki yangu, tunaambiwa tuwaambie nyinyi Wakristo, tuwaambiaje?
nasemeni, tunaamini yaliyoteremshwa kwetu
Tunaambiwa tuseme nini? Tunaamini Qur'ani sisi Waislamu,
na yaliyoteremshwa kwenu,
tunaamini Torati na Injili na Zaburi na Mungu wa Waislamu na Mungu wa Waislamu na Mungu wa Wakristo mpe.
na Mungu wetu, yani Mungu wetu na Mungu wenu ni mmoja.
Ni wangapi?
Mmoja.
Tofauti tu inakujia nyinyi ibada.
Na kumuongezea kamungu kaingine kadogo.
Mbona kama Mungu ni mmoja, nyinyi Waislamu na sisi Wakristo, mbona mnaonanga Wakristo wafai mbele ya Mwenyezi Mungu?
Ah. Hatusemi hawafai, hatusemi hawafai. Maneno ya uongo hayo. Nimekuambia hivi, Mungu aliyeumba Mkristo na Muislamu ni mwangapi?
Mmoja.
Eh?
Mmoja.
Wewe unaamini Mungu ni mmoja?
Mungu ni mmoja.
Hakuzaa.
Yeah?
Sijakuita na kuuliza Mungu hakuzaa.
Okay, Mungu ana mtoto.
Si umeona rafiki yangu?
Ako naye, ako na mtoto.
Si unaona? Sasa sisi hatuamini Mungu ana mtoto kwa sababu hana sehemu ya kuzaa.
Sasa kama wewe uamini kama Mungu ana mtoto, mimi naamini Mungu ako na mtoto.
Alizaa Mungu.
Aliumba kupitia neno akatengeneza.
Safi, yeah. Vizuri Yaani barikiwa. Yaani wewe unatusumbua hapo wakati unajua Mungu ni muumbaji si mzazi. Unatusumbua tu. Yaani Mungu analiambia jambo kuwa likawa. Kumbe Mungu si mzazi, ni muumbaji.
Sasa
Hawezi kuwa mzazi kwa sababu hawezi zaa, hana sehemu ya kuzaa.
okay, haezi zaa, ana sehemu ya kuzaa kwa sababu, lakini ako na uwezo ya kunena. Alinena kupitia maneno akaleta mwana wake kwa ulimwengu, Yesu Kristo.
Mwanadamu gani huyu? Allah. Sasa unajificha kwa nini rafiki yangu? Wakati Yesu yuko duniani katangaza Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Lakini wewe unatuambia huyu Mungu ako na nani?
Sasa wewe vile uko na wewe vile uko hapo una mtoto.
Tofauti yangu na Mungu rafiki yangu, tunaongelea Mungu, tulie. Mimi ni kiumbe cha Mungu. Mungu yeye ndiye aliyetuumba na kaumba Yesu kwa kutumia neno. Mariamu zaa akazaa.
Ukienda kwenye Mwanzo anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno.
Hakuna hapo mwanzo, hiyo ni Yohana 1:1.
Soma Yohana 1:1 inasema
Ndiyo mimi najua. Chukua maiki, chukua mpe maiki. Maiki ni yako rafiki yangu. Wewe unaenda Mwanzo, mimi nakwambia ni Yohana. Tatizo liko wapi? Kwa hiyo Yohana 1:1.
Okay. So umenirekebisha kwenye siku najua, mimi nilikuwa najua ni Mwanzo kulikuwa na neno, kulikuwa na
Ni Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Nini ikafanyika?
nayo Mungu, hiyo neno lilikuwa ni neno, si ndio?
Naye Mungu alikuwa neno. Ni
Sasa si ndio after hapo hivyo ndio Mwenyezi Mungu neno likatokea likaingia kwa Maria akapata ujauzito akamzaa mwana.
Sasa tatizo nini?
Sasa tatizo ni wewe umesema Mungu hana mtoto. So umesema hivyo?
Ana kwa sababu wazai.
Wewe ishia wewe.
Maiki ya kwako, maiki ya kwako. Ili nikuoneshe Mungu wazai rafiki yangu. Kuna watu wameoana wana watoto. Eh?
Nionyeshe kama Mungu hana mtoto, niambie basi.
Aha.
Kwenye Biblia.
Safi, si Qur'ani.
Kwenye Biblia uniambie Mwenyezi Mungu hana mtoto.
Safi sana.
Na uniambie huyu Yesu alitoka wapi? Na mbona alisemekana bila Yesu hatuwezi ingia mbinguni?
Kwa Mungu.
Kwa yeye.
Safi. Hayo ni maswali matatu umeshikanisha. Ya kwanza umeuliza hivi, ni kuonesha kwa Biblia wapi Mungu ana nani? Ana mtoto. Chukua maiki, tumia maiki. Si ni kweli? Kati ya mimi na wewe na Yesu nani mkweli?
Mimi sijui
Kati ya wewe na Yesu nani mkweli?
Yesu ndio mkweli
Mpe maiki. 66 26.
Kitabu
26 62 Mathayo.
Mathayo.
Na tena hiyo swali hutawahi uliza rafiki yangu. Wewe unacheza ati Mungu akuwe na mtoto. Mungu si mwanaume si mwanamke. Twende.
Kitabu ni cha Mathayo ngapi ngapi?
26 62, fanya upesi.
Nishafika. Inasema kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia.
Sikiliza wewe hiyo, wachana na Google kwanza. Martha Koome wa zama hizo huko kwa Yesu alisimama akaambia Yesu nini?
Akamwambia, ujibu neno, hawa wanakushuhudia nini?
Ndio. Wewe Yesu jibu neno. Huyu jamaa hapa Kayande anakushuhudia nini?
Lakini Yesu akanyamaza.
Safi.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai.
Nini? Sikiliza wewe, Yesu anakulishwa kiapo mahakamani. Atuambiaje?
Utuambie kama wewe ndiwe Yesu mwana wa Mungu.
Aha. Ni nani? Nani? Mpe. Yesu anaapishwa aambie watu kama yeye ni Kristo mwana wa nani?
wa Mungu.
Yesu akijibu na majibu yako na ya Yesu gani kweli?
Ya Yesu ndiyo ya ukweli.
Mpe maiki huyo amalize, sikiliza hiyo.
Ninayo hii hapa, inazidi na kusema.
Aha.
Yesu akamwambia, wewe umesema.
Nini? Yaani hiyo maneno ni yako.
Hii hapa, wewe umesema.
Hiyo maneno ni yako.
Lakini nawaambieni,
Ukisikia lakini Yesu anakanusha, anamalikanusha, anasemaje?
lakini nawaambieni, tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa mtamuona mwana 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 wa Adamu.
Safi. Sio kesho. Wewe sikiliza, ni saa hii, si kesho. Safi. Nani? Wa nani? Wa nani? Wa Mungu. Mpe. Yesu anasema yeye ni mwana wa nani?
Amesema tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu.
Nani? Huyo mwana wa Adamu ni nani? Kwa mujibu wa hiyo andiko.
Hajasema Yesu, hajasema mimi mwana wa Adamu.
Mpe maiki huyo arudie. Unajifanya chizi, mimi nilikuwa chizi kitambo. Rudia tena 62.
Inasema, lakini Yesu akanyamaza.
Aha. Nani? Hebu mpe maiki. Anatajwa nani hapo?
Sikia vile anasema, lakini Yesu akanyamaza.
Ndio nasema hivi. Kwa hivyo wanayeongelewa hapo ni mimi ama ni Yesu?
Yesu ndiye anaongelewa hapo hivyo
Na wanaongea na nani Yesu?
na kuhani mkuu.
Kwa hivyo Yesu ndiye anaulizwa maswali ama ni wewe?
Kumbuka huyu kuhani mkuu anza hii verse vizuri.
Mpe maiki arudie 62 ifutike.
Inasema, kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno?
Aha. Mpe. Mpe maiki. Kuhani anaambia nani ujibu neno?
Kuhani ndiye aliambia Yesu ujibu neno.
Basi mpe maiki. Ulikuwa unakimbia nini? Wewe wakunikimbia mimi wakati Biblia nimeisoma miaka 10 hiyo.
Hawa wanakushuhudia nini?
Safi.
Hawa wanakushuhudia nini?
Ndio.
Lakini Yesu akanyamaza.
Mpe maiki. Ati Yesu ako hapo ama hayuko?
Hapo.
Mpe maiki huyo. Usikimbie rafiki yangu. Hatujaandika Biblia sisi.
Kuhani mkuu akamwambia, nakuapisha kwa Mungu aliye hai,
Ndio. Mpe. Anayapishwa ni nani?
Yesu.
Mpe maiki huyo. Sauti imepotea. Aha.
nakuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Yesu mwana wa Mungu.
Safi. Hey, ni nani? Kristo wa nani? Mpe. Ati Yesu anaulizwa tuambie kama yeye ni nani?
Kama yeye ni mwana wa Mungu.
Asante. Kwa hivyo Yesu ameulizwa kama yeye ni Kristo mwana wa nani?
Wa Mungu.
Mpe maiki tusikilize Yesu akasemaje.
Inazidi na kusema, Yesu akamwambia,
Ah, wewe sikiliza majibu ya Yesu. Yesu ndiye anajibu.
wewe umesema,
Wewe ndio umesema ni mwana wa Mungu. Ehe. Ukisikia lakini Yesu anakanusha. Ehe.
lakini nawaambieni tangu sasa,
Safi. Wewe sikiliza, huyo ni Yesu anaongea. Nawaambieni, si aliwaambia, nawaambieni. Ehe.
tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu.
Tangu saa hii kayande. Nani? Akifanyeje? Wapi? Mpe. Ati Yesu amejitambulisha yeye ni mwana wa nani?
Nataka penye nasema hapa inasema mimi Yesu nasema mtamuona mwana wa Adamu. Mimi.
Hebu mpe arudie tena. Mpe arudie tena.
Mimi.
Bala bin Belu.
Huyo tulia, ni kuna msikutua tu sasa hivi maisha betri. Twende.
Tunasema niko hapo kwa ajili yako tena usipate taabu.
Aha. Aha.
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno?
Aha. Ehe. Ndio.
Hawa wanakushuhudia nini?
Maliza.
Lakini Yesu akanyamaza.
Ehe.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Hey. Ndio. Hey. Safi.
Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambieni,
Hey. Maliza. Hebu mpe. Anayesema lakini nawaambieni nani?
Yesu ndiye anasema lakini nawaambieni.
Anasemewa ama anasema?
Anasema lakini.
Mpe maiki, mpe maiki. Lakini ukisema hata kotini unafungwa kwa sababu lakini inakanusha. Kwa hivyo Yesu alikanusha. Ehe.
lakini nawaambieni tangu sasa,
Ndio. Mpe. Anayesema tangu sasa nani?
Yesu Kristo
Mpe maiki, ulikuwa unakimbia wapi?
tangu sasa mtamuona.
Ndio. Mpe. Anayesema mtamuona ama mlimuona?
amesema muta, wakati ujao mtamuona, si wakati uliopo.
Mta. Sawa, mtafanyeje? Nani? Nani?
Mtamuona mwana wa Adamu wakati ujao.
Wakati sasa wewe tutangazia andiko, Yesu katangaza na kinywa chake ni mwana wa Mungu. Toa andiko sasa. Mimi nimekuonesha, toa.
Tuko kwa hii andiko ni wewe umetoa.
Ndio tumesema hivi.
Mimi sijatoa andiko, wewe ndio umetoa andiko.
Ndio nasema hivi. Nisikilize.
Unasema sikiliza.
Nisikilize rafiki yangu. Ndio maana uko na masikio mbili, yaani sikia sana, ona sana, nusa sana, sema kidogo. Nasema hivi, tumekubaliana na wewe, Yesu amesema mtamuona nani?
Mwana wa Adamu.
Safi kabisa. Kwa hivyo kakiri yeye ni mwana wa nani?
Hajakiri hapa.
Aha, kwa hiyo hajakiri tumeacha.
Sasa wewe wapi andiko Mungu ama Yesu anatangaza ni mwana wa Mungu?
Moja tu.
Uko nayo ama hauna? Tuendelee.
Sina.
17:3. Alafu nikuoneshe Qur'ani inasema aje ukisema Mungu ako na mtoto. Yohana.
17:3 inasema na uzima wa milele ndio huu.
Yohana. Hey. Safi.
And this is eternal life.
Ehe.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee.
Ndio. Nani? Mpe. Unaitwa nani? Jina lako imenitoka.
Wilson.
Wilson. Nikisema Wilson anaishi peke yake, ako na bibi.
Sorry?
Nikisema Wilson anaishi peke yake, ako na bibi, ako na mtoto.
Ana bibi. Hana.
Na Yesu anatuambia huyo Mungu ni wa nini?
Sijasikia hiyo andiko.
Hujasikia, mpe arudie, huenda ikafutika.
Inasema na uzima wa milele ndio huu, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Ehe. Ndio. Safi. Nani? Hey. Na mpe. Ati Mungu wa nini?
Wa pekee na ukweli.
Wa pekee, ako na wa pili.
Wa pekee.
Ako na wa pili.
Ana wa pili.
Ako na mtoto.
Hana.
Ako na bibi.
Ana bibi.
Takbir! Ulikuwa unakimbia wapi? Wewe kunikimbia rafiki yangu. Wewe unikimbie mimi. Mungu hana mtoto. Yesu kakiri Mungu ni wa pekee. Hebu mpe wewe nikuoneshe nini maana ya pekee kwa hiyo hiyo Biblia.
Ndio.
Mhubiri 4:7.
Kitabu ni cha Mhubiri.
Aha.
Mhubiri.
Wewe rafiki yangu unikimbie mimi wakati chachi nimekaa.
Miaka yote.
Twawaombea, twawaombea, twawaombea katika jina la Mungu Muumba, twawasamehe, twawabariki ili
Ili waweze kuokolewa. Kina dada wasi we wapi nuru?
wewe wacha utaharibu maneno. Lazima waingize wakina dada kwa sababu ya see me what I have.
Kitabu ni cha Mhubiri ngapi ngapi?
4:7.
4:7 inasema, kisha nikarudi tena na kuona ubatili chini ya jua.
Ehe. Hey. Safi.
Kuna mtu aliye peke yake, wala hana wapili wake,
Ehe. Hey. Sikiliza, peke yake hana wapili wake.
naam, hana mwana
Hey. Wewe ukisikia yeye wa peke yake hana mwana, hana ndugu,
wala ndugu, hata hivyo amali yake haina mwisho.
mpe. Kwa hivyo Mungu hawezi kuwa na mtoto rafiki yangu. Tatizo lako unakwama ni Mungu kuzaliwa na muujiza, Yesu kuzaliwa na muujiza. Hiyo ndio tatizo tu. Na kabla ya Yesu kuzaliwa bila baba na mama, Adamu kaumbwa, ana baba ana mama. Yesu ako na mama ana baba. Tena Isaka hakuzaliwa na sperms ya Ibrahimu. Usiniangalie, unakubali unakataa?
Sijui.
Haujui. Kwa hivyo kabla ya Yesu hajakuja kuna mwingine alizaliwa bila baba.
Kwenye andiko gani nasema Isaka alizaliwa bila sperms ya baba?
Mpe huyo. Mpe huyo. 21:1 Mwanzo.
21:1.
Mwanzo.
Ukibipu tu sasa tena tukupe atilipa polepole, cash at hand.
Unapewa. Twende. Cash.
21:1 hii hapa inasema
Ndio. Na tena hata Yohana Mbatizaji utatuonesha baba yake mahali alifanya mambo.
na Melkizedeki.
Atatuonesha hao baba zao kina nani.
Inasema Bwana akamjia Sara,
Ndio. Mpe maiki. Anatajwa hapo nani?
Bwana Mungu
Bwana nani? Mpe maiki. Yeye ndiye alikuja.
akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
Ehe. Hey. Mpe. Mungu kafanyia Sara nini?
kama alivyosema,
Unakumbuka aliambia Ibrahimu nini?
nitakufanya uwe baba wa mataifa,
Kabla ndio wale malaika wakienda kuangamiza Sodom na Gomora, walipitia kwa Ibrahimu wakamwambia Sara nini?
atapata mimba.
Sara akauliza vipi na mimi nimeshachapa? Kweli uongo?
Kweli
Mungu, malaika wakamwambia Mungu atamfanyia nini?
atamfanyia miujiza.
Hala, muujiza gani huo?
Sijui.
Haujui?
Yeah.
Mpe arudie tena hapo.
Salala. Inasema Bwana akamjia Sara kama alivyonena.
Aha. Mpe. Kwa hivyo Mungu, ahadi ya Mungu haivunjiki milele. Ahadi ya Mungu haifanyeje?
Haivunjiki
Mungu kamwahidi atamfanyiaje?
kama alivyosema.
Na sasa Mungu kakuja kumfanyia alivyofanyeje?
Alivyosema.
Inasema Ibrahimu kacheza ama Mungu kafanya?
Mungu wanasema Mungu alifanya vile alivyosema.
Alikamwahidi atamfanyia nini kule? Unatabasamu. Takbir!
Allahu Akbar.
Unacheza rafiki yangu.
Iwezekani Mungu ni mmoja, njia ziwe mbili, hata mkitangaza na helikopta. Haiwezekani. Mungu ni mmoja, njia ni moja. Haiwezekani. Hiyo tumemaliza. Sio Yesu peke yake kazaliwa. Hata wewe Mungu angetaka ungezaliwa. Kwani wangapi wameoana bibi na ngoja kidogo.
Lakini hapo kwa Yesu mimi bado nimegwama hapo.
We kwama, mimi sina tatizo.
Ukisoma Luka 3:22 nasema
1. 3
usome.
Haya, 3:22.
22. Kwa hivyo mwenje huyo kakubali kwamba sio Yesu peke yake alizaliwa bila baba.
Kitabu ni cha Luka.
Sasa tumeenda kwingine.
Anasema
Ndakuonesha wengi kwa Biblia wajazaliwa na baba, mama peke yake.
hapo anakwama. Inasema Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua, sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe.
Umeita. Aha. Ndio. Aha. Ehe. Ndio. Ehe. Mpe. Ehe.
Sasa hiyo sauti ilitoka wapi? Mbinguni.
Sauti imetoka wapi?
Mbinguni.
Mungu anaishi mbinguni.
Kwani Mungu anaishi wapi?
1:1 Mwanzo. Tunauliza Biblia. Fanya haraka tukaswali. Fanya haraka.
Haya, kitabu ni cha Mwanzo.
Fanya haraka kijana.
Nishafika mwalimu wangu.
Ati Mungu kwani anaishi mbinguni? Sijui. 1:1 Mwanzo.
Inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Ndio. Na nini? Mpe. Ati Mungu mwanzo aliumba nini?
Mbingu na nchi.
Kabla hajaumba hizo Mungu alikuwa
Alikuwepo.
alikuwa wapi?
Sasa hapo penye alikuwa anakaa kwa Bible hawajasema.
Wamesema wewe hujasoma.
Lakini aliumba mbingu na nchi.
Kabla hajaumba alikuwa.
Alikuwepo.
Kwa hivyo pale pale alikuwa kabla aumbe ndiye wako. 6:18 Nyakati wa Pili.
Kitabu
Usiseme Mungu anaishi mbinguni.
bana.
Haezi toshea hizi mbingu. Mahali alikuwa kabla hajaumba ndipo wako. Kama unataka nikupeleke ni wapi unasema. Twende.
Mambo ya Nyakati wa Pili 6:18.
6:18. Fanya haraka kijana.
Safi kabisa. Hii hapa inasema 6 mstari wake wa 18.
Aha. Ndio.
Lakini Mungu je, yamkini atakaa na watu duniani?
Hey. Hata wewe Mungu, wewe sikiliza wewe Wilson. Mungu je atakaa na watu duniani?
Duniani.
Safi.
Tazama,
Angalia wewe Wilson, tazama nini?
tazama mbingu, mbingu
Angalia mbingu. Sikiliza, mbingu hiyo ni mbili.
na mbingu
Ukisikia nani kiunganishi inaongeza ingine.
za mbingu na mbingu hazikutoshi.
Hizo zinakuja saba. Ndio. Mpe.
Seuze nyumba hii niliyojenga.
Ati Mungu hizo mbingu zote azifanyeje?
Hazimtoshi.
Wewe unaweza kaa mahali ukutoshei.
Hauwezi.
Kwa hivyo Mungu aishi wapi?
Aishi mbinguni.
Anaishi wapi?
Anaishi wapi?
Yeah.
Mpe. 6:16.
Kitabu
Dr. Timotheo.
haya 6:16.
Aha.
Kitabu ni cha Timotheo wa kwanza. Safi ninayo.
Ndio.
Nikamate vizuri Timotheo ako wapi? Tika Timotheo.
Fanya haraka tumalize.
Haya, safi kabisa Timotheo.
Alafu ile sauti si ya Mungu. Nitakuonesha hiyo sauti ni ya nani.
Sahi sahi tu
Hiyo sauti ilitoka mbinguni, si ya Mungu, kwa sababu Mungu haishi mbinguni.
kabisa.
Kwa hivyo hiyo sauti iko na wenyewe.
Haya. Inasema ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemuona.
Ndio. Safi. Mpe. Ati amekaa katika nini?
Nuru.
Nuru isiyoonekana.
Na wanadamu hawajawahi kufanyeje?
Kumuona.
Huko ndiako, hayuko mbinguni. Sasa hiyo sauti ilikuwa ya nani wewe?
Naam.
10:18 Luka.
Kitabu ni cha Luka Mtakatifu.
Si alitoa Luka? Tunamjibu tu na Luka, hiyo sauti Luka alituambia ni ya nani?
10:18.
Fanya haraka.
Kitabu ni cha Luka Mtakatifu.
Ndiyo.
Inasema akawaambia, nalimuona
Ati nani?
shetani maluuni akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Safi. Wapi? Mpe. Shetani ametoka wapi?
Mbinguni.
Hiyo sauti tukisema ni yake itakuwa uongo?
Sasa unasema shetani okay.
Sio sasa, nimesema hivi, sio mimi. Nataka ubishane na Biblia ndio uendelee kuwa Mkristo mzuri. Biblia inasema shetani katoka wapi?
Mbinguni.
Hiyo sauti ilikuwa yake ya Mungu.
Ni sauti ilisema naye huyu ndio mwana. Haijasema ilikuwa ya Mungu ama ilikuwa shetani.
Lakini wewe wakati ukiwa muongo usiwe msaulifu. Wakati ulitoa ile andiko ukasema Mungu ndiye alisemaje?
Alisema huyu ndio mwanangu
Ala, tukapata huyo Mungu kwanza aishi wapi?
aishi mbinguni.
Kumbe shetani ndiye anaishi wapi?
Hata shetani anasema hivi hivi.
5:37 Yohana. Sikiliza, Yesu pia amemaliza mambo ya mpe huyo mwingine.
Kitabu ni cha 5:37.
Na tunataka watu wa SDA wakuje hapa, Wasabato.
Tuwaweke chuoni.
Wasabato, kwa sababu nyinyi mnatusumbua sana huku.
Inasema
Tunawahitaji hapa msabato yote. Hata hapa kulikuwa na jamaa mwingine kitambo, miaka kama 3 tulikuwa hapa, alikuwa anaitwa Ibrahim. Kawambishi miaka 2 na ya 3 tukamkamata. Sasa hii nasema Muhammad Rasulullah, wala hana kifua. Sasa hii anasujudu kweli kweli, na alikuwa wa SDA wa hii area.
Bana,
Kwa hivyo wachungaji wa SDA, kesho mtuko area, mkitaka kuita hao wenye mnaitaka muite, twende.
nuru ya Uislamu inasema, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Yesu huyo ati nini?
Sauti yake, sauti yake, sauti ya Mungu, sauti yake hamkuisikia wakati wowote.
Ati nini? Mpe. Ati sauti ya Mungu ijawahi kufanyaje?
Kusikia. Kusikia.
Huyo ni nani anasema?
Ni Yesu.
Acha ujanja rafiki yangu.
Si ujanja, tuko hapa ni Yesu.
Kwa hivyo Yesu anatutangazia sauti ya Mungu ijawahi kufanyeje?
Kusikika.
Lakini ile sauti ikukuwa ya nani?
Ilikuwa nani?
Basi unasemaje? Tunaenda kuswali, tumeitwa mwadhini ndio hiyo. Unasemaje tuende pamoja msikitini kama Yesu?
Wapi? Siwezi ingia msikitini.
Ndio, tukiwa Waislamu wote pia moto utakosa watu. Unanielewa?
Heri nibaki na huyu Yesu wangu huyu mwenyewe.
Yesu wewe umpendi.
Wewe unajuaje simpendi? Uko ndani ya roho yangu?
Hebu niahidi kesho utakuja.
Wapi? Hapa. Nitakuwa hapa.
Saa ngapi?
Saa 10:30.
Saa 10:30.
Sawa.
Sema Mungu akipenda.
Mwenyezi Mungu akipenda.
Kesho utaku.
Hapa.
Mimi nataka ukuje kesho tujadiliane, nikuoneshe wewe unamng'ang'ania Yesu wakati wewe hujui Yesu na umpendi.
Lakini kuniambia kwenda msikitini hiyo haunisaidii.
Na kusaidia kwa sababu hivi, subiri.
Hapana, hakuna penye unanisaidia.
Yesu anasema ngoja.
Inafaa unifunze.
Yesu anasema jitieni mira yangu mfanyeje?
Jifunze kwangu
Jifunze kwangu.
Kwa hivyo mambo yote Yesu aliyofanya ndio tunafaa tufanyeje?
Tuyafuate.
Kaenda kanisani, msikitini.
Alienda msikitini.
Basi mpe maiki huyo.
Ngoja.
Na wewe hutaki, na wewe utapenda msikitini.
Sasa si imeisha? Sasa imeisha rafiki yangu.
Ngoja.
Sasa tunangoja nini? Tutaenda kuswali rafiki yangu.
Sikia. Yesu aliingia msikitini sinagogi, sijakataa.
Ndio mpe, imeisha.
Alafu kwa hiyo sinagogi aliendelea kuingia siku moja.
Aliingia siku zote.
Hiyo siku moja ndio mlimfukuza.
Mpe maiki.
siku zote bana, njoo kesho tukuonyeshe. Kuja kesho tukuonyeshe kwamba alikwenda msikitini siku zote.
Hebu ngoja. Hebu ati imefanyaje? Haya, 18 19 tunasoma hiyo kwa ajili yako dada. Alafu ndio kesho uvae buibui, ujistiri, uwe safi.
Andiko la mwisho. Kitabu ni cha Luka.
Yohana 18 19.
Kitabu ni cha Yohana 18:19.
Na ione huyo.
Special dedication.
Ndio.
Haya, 18:19 hii hapa.
Huenda saa hii tukaenda na wafuasi wawili msikitini basi dada.
Inasema, basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake.
Aha. Safi. Ndio.
Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu wazi wazi siku zote, siku zote.
Ndio. Ati siku moja. Mpe huyu. Siku ngapi?
Maliza andiko.
Ngoja, siku ngapi?
Siku ngapi?
Siku ngapi?
Tumaliza andiko.
Siku zote,
Ngoja, siku ngapi? Unaona wewe dada. Maliza.
siku zote nalifundisha katika msikiti.
Ehe. Wapi? Msikiti. Mpe. Unasemaje sasa tuende siku zote Yesu?
Wapi? Pale.
Kwa hivyo wewe ni mbishi.